Katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam ambako leo hii timu ya Young Africans, mabingwa wa kihistoria wa ligi kuu soka Tanzania bara, wakiwa wanaiwakilisha nchi katika mashindano makubwa barani Afrika, yani ligi ya mabingwa barani Afrika. Muda mchache tu ambao uliopita ni mashabiki wa klabu hiyo pamoja na wanachama wameanza kuingia katika uwanja huu wa Taifa jijini Dar es Salaam kuhakikisha kwamba wanakwenda kutia hamasa na mwisho wa siku klabu hiyo ya Young Africans kuibuka na matokeo ambayo yatakuwa yana faida kwa Tanzania. Lakini hapa nimeona ni vyema nimkamate mwenyekiti wa matawi kwa kanda ya Kinondoni. Mambo vipi kaka?
Bwana, safi kabisa.
Ndugu yangu, naona leo hii umejipanga vilivyo kabisa.
Kama kawaida tumejipanga vizuri.
Mapema sana, sasa hivi ni saa 6 kwa saa za Afrika na Mashariki, na watu wanaonekana ni wengi sana ambao wanaongezeka. Unadhani labda nini ambacho kimewasukuma mpaka kuwa na mwitikio mkubwa sana siku ya leo?
Unajua Yanga kama Yanga ni timu ya wananchi. Kwa hiyo hawa ni wananchi na ndio maana unakuta wana vibe kubwa mno kwa ajili ya kuja kuishangilia timu yao. Na ujio wao ni baada ya viongozi wao kuwaambia kwamba tunataka nini katika mashindano ambayo tunashiriki. Hata kwenye ligi tungeweza tusiwe wengi kama leo, lakini leo ni wengi kwa sababu wanajua tunakitafuta nini, tunatafuta nini kwenye haya mashindano. Ndio maana tuna uhakika tunachokwenda kukifanya uwanjani, ndio maana wamekuja kwa wingi.
Kaka Sanali, jina lako kwa hii mechi limekuwa ni kubwa sana, tofautisha na vile ambavyo watu wanakufahamu. Of course kwamba mimi nilianza kukujua muda sana, lakini kwenye hii game ya ZESCO jina lako limejaribu kutajwa maeneo mengi sana, ikionekana kwamba umekuwa ni mtu ambaye unaipigania Yanga. Tuambie labda kuna nini ambacho kipo ndani ya moyo wako mpaka umeamua kujitoa kwenye game hii na sio uko nyuma, kwa sababu hii game inaonekana umejitoa vilivyo zaidi.
Mimi miaka yote, sema tu hamjawahi kusikia habari zangu na nini, lakini miaka yote nimekuwa nikiipigania klabu yangu kwa mambo mengi, na kufikia hii leo mpaka imekuwa nipo juu sana ni kwa sababu ya kazi na namna gani ambavyo nahamasisha wanachama wangu wa kanda yangu nzima ya Kinondoni na Tanzania nzima kwa ujumla kwa ajili ya game hii. Lengo na nia mpaka watu wakaweza kunifahamu ni utendaji wangu wa kazi. Mimi nimejikita kwenye ukweli na uhalisia wa ukweli. Kuna ukweli alafu nakuwa hakuna uhalisia. Kuna watu wanasema wanapambana kwa ajili ya klabu yao, lakini hawapambani kuonyesha uhalisia. Ule uhalisia wangu na namna ambavyo nimeweza kufanya kweli kwa kila ambacho nakusudia kukifanya ndicho ambacho kimefanya wananchi wengi waweze kuniamini na jina langu mpaka viongozi wa juu wameweza kunifahamu vizuri. Ni hivyo.
Sanali, sasa labda kutokana na hiki ambacho umekifanya, umefikiria chochote kuhusiana kwamba labda game ikiisha kwenda kukaa na viongozi kuweka mipango mingine labda kwa ajili ya mechi nyingine pamoja na mashindano mengine ambayo Yanga wanashiriki?
Unajua kwa sasa viongozi wetu wa klabu ni viongozi ambao wamekuja wapya. Na sana sana tunachoangalia utendaji wa mtu. Kazi ndio inayomfanya mtu aweze kufahamika. Na mimi ninachokifanya, kwa tunachokifanya kwamba tunataka kazi zetu ndio ziende zikahubiri kwa viongozi, zikahubiri kwa wanachama na zihubiri uwanjani ndani ya wachezaji wetu. Kile kitu itakapohubiri ile kazi, viongozi ndio wataweza kujua kwamba tuna watu watendaji kwa kiasi gani. Kuna watu wengine wababaishaji, wasanii tu kwenye Yanga, na ndio maana vita ndani ya Yanga, baadhi ya mashabiki ambao si waaminifu au baadhi ya watu ambao si waaminifu wamekuwa wakiitendea vibaya Yanga ili Yanga ifanye vibaya wao wapate manufaa. Sasa sijui unapata manufaa gani kama timu yako ambayo unaipenda ya Yanga inafanya vibaya halafu wewe unafurahia. Mimi huwa nahesabu wale watu sio watu wa Yanga. Kwa uhalisia kabisa leo tunachokwenda kukifanya ni kuonyesha namna gani kazi zetu tunazifanya kuweza kuisaidia klabu yetu.
Sawa, yote kwa yote, sasa turudi katika mchezo wa leo.
Yes.
Mashabiki wengi na wanachama wengi ukiwauliza vipi kuhusiana na game yenu na maandalizi yenu, nakwambia mtafute mwenyekiti wetu wa kanda Kinondoni. Tuambie umebeba asili ipi katika kuhakikisha leo Yanga wanapata matokeo?
Unajua waandishi wa habari mnakuwaga wachokozi, lakini kiuhalisia kwamba sisi binafsi kwamba tumejiandaa. Na napozungumza tumejiandaa na maanisha, usinione hivi kwamba niko ninavyoongea hivi ni tofauti napokuwa kazini. Nafikiri kwa kunifuatilia kwako mara nyingi umeweza kujua kwamba Sanare anayezungumzwa au Babadishani anayezungumzwa ni Babadishani wa namna gani. Leo umenipata kwa sababu ya hiki. Sasa leo tunakwenda kuonyesha kazi ambayo tunaifanya.
No.
Baada ya dakika 90 naenda kuonyesha kazi gani, alafu baadaye nitafute.
Basi Sanare, sasa naomba neno moja tu kwa mashabiki pamoja na wanachama wa klabu ya Young Africans.
Mashabiki wa Young Africans Sports Club ni waombe tusichoke kuisaidia klabu yetu. La kwanza. La pili, kama kuna watu ambao bado wanafikiria kwamba Yanga ya zamani ndio ile, hii Yanga ni Yanga mpya. Tuna uongozi mpya, tuna wachezaji wapya, tuna kocha mpya, tunaanza kufanya mambo mapya kuanzia sasa hivi. Game ya leo hata ZESCO nitakwenda Zambia na mtaona shughuli ambayo nitaifanya Zambia. Hamtaamini, wao wenyewe hawataamini. Lwandamina jana nimekutana naye, tumeongea baadhi ya mambo. Amesema kaka upo, kama wewe kaka upo, mimi biashara imeisha.
Sasa sijajua biashara gani ya kwake ambayo imeisha. Uhalisia tunakwenda kushinda hii game ya leo, si chini ya goli 2.
Basi mimi nikushukuru sana.
Nakushukuru sana mtangazaji, niwakaribishe tuisupport klabu yetu. Tuandike mazuri ya klabu yetu.
Asante.
Tusiandike mabaya tu. Asante kiongozi. Nashukuru sana.
Naam, huyo ni Sanale, mwenyekiti wa matawi yote yaliyoko katika
ya kanda
ya Kinondoni. Mimi naitwa Nicholas John, asante, naendelea kufuatilia.